E bwana, kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii basi unaweza ukawa umekutana na habari ambayo imetrending sana katika mitandao ya kijamii, habari inamhusu Sheikh Mbonde pamoja na Babu Tale, ambaye ikumbukwe kwamba Babu Tale kwa sasa hivi ni mbunge, lakini pia ni msimamizi wa baadhi ya wasanii kutoka pale WCB, lakini pia alikuwaga pia ni msimamizi kutoka katika rekodi lebo ya Tip Top Connection. Sasa 2018 Sheikh Mbonde aliwahi kwenda kuishtaki Tip Top Connection kwa niaba ya kwamba walikuwa wakitumia baadhi ya maudhui yake katika moja ya vitu ambavyo Tip Top Connection walikuwa wakivifanya, na kesi ile iliweza kufika mahakamani, na baada ya kuweza kufika mahakamani aliweza kuhukumiwa Babu Tale kuweza kumlipa Sheikh Mbonde zaidi ya milioni 250, lakini huo ulikuwa ni mwaka wa 2018. Mwisho wa siku ikawa tofauti, Babu Tale hakuweza kumlipa Sheikh Mbonde. Ikawa ni saundi za hapa na pale na vitu vingine kama hivyo, mpaka imeweza kufikia Sheikh Mbonde amevumilia mpaka ameona sasa imefikia mwisho, akaamua kurejea tena katika kituo cha polisi na kuweza kuifungua tena na kuirejea kesi ile ya mwaka 2018. Lakini ikumbukwe tu kwamba ukiachana na ubunge alionao Babu Tale, lakini pia ni msimamizi ya wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. Mmoja wa wasanii hao ni rekodi lebo ya Tip Top Connection, lakini pia WCB Wasafi, lakini pia ni msimamizi wa msanii mkubwa kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla na dunia, namzungumzia Diamond Platnumz. Na Babu Tale alitakiwa kuweza kumlipa Sheikh Mbonde zaidi ya milioni 250 ambayo ilikuwa ni kama kwa ajili ya kuweza kuitumia baadhi ya maudhui yake, maudhui ya Sheikh Mbonde katika moja ya shughuli zinazofanywa na Tip Top Connection. Lakini mwisho wa siku ameonekana Babu Tale kuto kutilia maanani swala hilo na kuweza kukaa kimya na kuto kulijibu wala kuweza kumlipa Sheikh Mbonde na vitu kama hivyo. Ikumbukwe Sheikh Mbonde ni mtu ambaye anahusika na masuala ya kidini na kiimani katika dini ya Kiislamu, na aliweza kuidai haki yake kwa sababu ilikuwa ni haki yake. Unapotumia baadhi ya maudhui ya mtu, basi kuna namna ambavyo ni lazima mtu yule uweze kumfikishia habari na kuweza kumlipa, lakini imekuwa tofauti kwa Babu Tale kuweza kumlipa. Lakini ukiachana na Sheikh Mbonde, ikumbukwe kwamba Babu Tale katika uongozi wake wa kuweza kuwasimamia wasanii ikiwemo WCB, kulikuwa kuna baadhi ya wasanii wengi na yeye alikuwa ni miongoni mwa familia ya WCB. Lakini ukiachana na kuwa miongoni mwa wanafamilia, alikuwa pia ni msimamizi wa wasanii kutokea pale WCB na Tip Top Connection. Na baada ya Tip Top Connection kufa, alibaki kuwa msanii, kuwa msimamizi wa wasanii wa WCB, hususan CEO huyo wa WCB, na akiwa anamaanisha Diamond Platnumz, na kuweza kumsimamia na kutoboa katika nyanja za East Africa kwa ujumla na dunia kwa ujumla kuhusu swala zima la mziki. Na mpaka sasa hivi ameamua kuingia katika ubunge, lakini still amebaki kuwa kama msimamizi tena wa wasanii, japo yuko katika swala zima la ubunge. Lakini miaka kadhaa iliyopita kuliwahi kuwa na wasanii wengi sana katika record label ya Tip Top Connect, amini ya WCB, akiwemo Harmonize, Rayvanny, na mwisho wa siku wakati wanaondoka waliweza kulipa. Hivyo kupitia hilo mashabiki wengi wameweza kumvaa Babu Tale ili aweze kumlipa Sheikh Mbonde haki yake aliyoitaka, kwa sababu wasanii aliokuwa nao wakati wanatoka walilipa WCB na walimlipa pia yeye mwenyewe akiwemo moja ya familia ya WCB. Kwa hiyo mashabiki wamedai kwamba ni vizuri Babu Tale kama angeweza kumlipa Sheikh Mbonde haki yake kwa kutumia maudhui na vitu vingine kama hivyo. Lakini Tip Top Connection ilikuwa ina wasanii wengi akiwemo Tunda Mani, lakini MB Dogg, lakini alikuwa Madee, Chege na wasanii wengi walikuwa wakiongozwa katika rekodi lebo hiyo ya Tip Top Connection. Na mara tu baada ya kuvunjika rekodi lebo hiyo ikawa ni sababu pengine ya Babu Tale kutokumlipa Sheikh Mbonde, kwa sababu labda alijua kufa kwa Tip Top Connection kunaweza kukampelekea Sheikh Mbonde asiweze kuulizia haki yake ambayo ilikuwa ikipotea katika mikono ya Babu Tale ambaye ilikuwa ni kama meneja wa Tip Top Connection kwa ujumla. Na mashabiki wameenda mbali zaidi kwa kumwambia Babu Tale anapaswa kuweza kuifikisha ada hiyo, na ikiwezekana, ikikosekana kabisa, basi aweze kufikishwa katika kituo cha polisi na kuweza kuipata hukumu, kwa sababu ile ni haki yake Sheikh Mbonde kuweza kulipwa. Na mwaka 2018 Babu Tale aliponyea chupuchupu kuweza kuingia katika mikono ya sheria, nikiwa namaanisha kuweza kuingia katika kifungo ambacho kilikuwa kikihusu kutokumlipa Sheikh Mbonde fidia hiyo, na aliweza kukubali kumlipa Sheikh Mbonde fidia hiyo ya milioni 250, lakini mwisho wa siku swala lile likawa limepotelea mbali na kufia kimya kabisa, swala ambalo lilipelekea mpaka Sheikh Mbonde kuona kwamba design fulani kama vile amezaraulika, na mpaka sasa ameamua sasa kwenda kufungua tena mashtaka kuhusiana na swala hilo kuweza kudai haki yake kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watu wengine ambao wameweza kudai haki kuhusiana na swala hilo. Na komenti zimekuwa nyingi sana kuhusiana na swala hili katika mitandao ya kijamii zinazomhusu Babu Tale Tale ambaye ni mbunge, lakini pia zinazomhusu shekhe wa imani ya dini ya Kiislamu Sheikh Mbonde kuhusiana na hiki. Lakini komenti nyingi za watu zimeonyesha kwamba kukerekwa na swala ambalo ameweza kulifanya Babu Tale. Wametarajia kwamba Babu Tale aweze kumlipa haki yake Sheikh Mbonde. Nikipita na komenti mbili tatu za wana kuhusiana na sakata hili ili tuweze kusikia maoni yao wao binafsi ni yapi. Kuna mmoja amesema, ila Tale kama kweli ilipa mzee, mbona Rayvanny na Harmonize wamelipa pesa Wasafi Investment ije kuwa nyinyi pesa zinauma? Kama kweli jiwe lipo lipeni jamani. Sometimes watu wanaonekana wanawaandama kwa sababu na nyinyi mnajua kudai, so mkuki kwa nguruwe mtamu, ila kwa binadamu mchungu. Ndo haya sasa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti. Kuna mwingine hapa chini amesema, jamani, hii kesi ina miaka mingi sana, hebu Tale akicheza atafungwa. Hii kesi ilianza 2015. Kuna mwingine hapa chini amesema, mi nipo upande wa shekhe wangu, anapaswa kuweza kulipwa haki zake. Kuna mwingine hapa chini amesema Tale anadharau sana, lakini kuna mwingine hapa chini akasema, yani watu wanadai mamilioni ya pesa kama vile wanadai 3,000. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza comment. Huyu amesema 250 ako nayo, afu akaweka emoji fulani ya kucheka. Kuna huyu amesema yamekuwa hayo tena, da, Babu Tale anapaswa aweze kuilipa, akicheza atakula namba. Kuna mwingine hapa chini amesema dunia hii haya, ngoja tuone tunaishia wapi, Babu Tale anaweza kulipa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna huyu amesema hawa waumini wetu wa sasa mtihani tu, wamejaa tamaa tu. Kama waumini mjifunze kusamehe kila siku, mnatuasa kusamehe, dunia ni mapito. Hiyo ni zaidi ya milioni 250 aweze kusamehe shekhe. Lakini kuna maoni mengine hapa chini amesema matajiri hawana hela, hamuna mwenye hela bro. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Kuna huyu amesema tuko nyakati za mwisho ambapo watumishi wa Mungu wanatufunza kesi zetu tupeleke mahakamani badala ya mbele za Mungu. Kuna huyu mwingine amesema hivi Allah angetudai maudhui ya Qur'an takatifu sijui nani angepona. Kuna mwingine hapa sema alipe huyo Tale, mbona haki haizami bali uolewa. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Kuna huyu amemhashtag Tale alafu akisema alishaga semaga mara nyingi kuwa aliyekuwaga muhusika mkuu au mkurugenzi mkuu alikuwa ni kaka yake Abdul Bonge, hivyo yeye alikuwa hajui lolote na baada ya kaka yake kufariki ndo kesi ikahamia kwake. Kuna mwingine hapa chini amesema yani sijaelewa maudhui ya hii amesema yani sijaelewa maudhui ya vipi huyu mawaidha yake ya dini na Tale Music. Sasa mnazungumzia maudhui gani jamani? Mbona sijaelewa? Nitakufafanulia vizuri zaidi. Lakini kuna huyu amesema hela ndogo hiyo haiwezi kumpeleka jela kiongozi wa Usafini. Ya mwisho kabisa comment amesema kwanza afungwe tu jamaa. Afungwe tu jamaa, lini kiburi hili? Kuna mwingine amesema aende tu jela, hamna noma, si Diamond atamtolea hela tu, yuko na msanii tajiri. Hivyo ndivyo ambavyo komenti za wana wengi sana kuhusiana na sakata hili la Babu Tale pamoja na Sheikh Mbonde kuhusiana na fidia ama fedha ambazo Babu Tale alihukumiwa kuweza kumlipa Sheikh Mbonde kama ya moja ya maudhui yake aliyoweza kutumiwa na Tip Top Connection, basi ametakiwa kulipa na mpaka sasa hivi anatakiwa kuweza kumlipa Sheikh Mbonde, na Sheikh Mbonde amesimama kidete kuweza kuidai haki yake. We maoni yako ni yapi? Nidropishie maoni hapo chini, alafu kisha mimi nitakuja kupita nayo, lakini pia usisahau.